Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Enyi wapenzi wangu, leo ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020. Usiku huu tunatarajia kuingia katika mkesha wa Krismas. Wakristo wote duniani usiku wa leo wataanza ibada ya misa kusherehekea kuzaliwa kwa mtu anayetajwa kwamba ni Yesu. Ndugu zangu, natumia fursa hii kutoa maelezo mafupi juu ya historia ya sikukuu hii na ukweli juu ya sikukuu hii. Sikukuu ya Krismasi ni sikukuu ambayo kwanza haionekani katika maandiko, haikubaliki katika historia wala haina ushahidi wa kisayansi. Hii ni kuthibitisha kwamba sikukuu hii imetungwa. Ili uweze kulithibitisha hilo, hebu fuatana nami dakika chache hizi upate kujua ukweli juu ya historia hii. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema. Mariamu akawaza, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia Mariamu, tazama umepata neema kutoka kwa Mungu, nawe utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Kwa mujibu wa aya hii ya 26 mpaka ya 31 ya kitabu cha Luka, inaonyesha kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kumpasha habari Mariamu kwamba atapata mimba. Swali, ikiwa mimba ujumbe wake ulipelekwa mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12, mimba ina miezi mingapi? Jibu ni kwamba kuanzia mwezi wa sita mpaka wa 12 mimba ina miezi 6. Je, mtoto anaweza kuzaliwa mimba ya miezi 6? Jibu hapana. Hapana, kwa sababu mwanadamu anahitaji kuzaliwa katika vipindi viwili. Ima mwanadamu atazaliwa mimba ya miezi 7 au ambaye huyu tunamuita matured, au atazaliwa mimba ikiwa na miezi 9 na wiki 2 ambazo ni sawa na wiki 38 sawa na siku 246. Kwa maana hiyo kwamba Bwana Yesu kuzaliwa chini ya umri wa miezi 7 haiwezekani. Labda Bwana Yesu awe alizaliwa kwa njia ya muujiza. Lakini Biblia inasemaje juu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu? Ukiendelea kusoma Biblia katika kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 5 na wa 6 unasema, Mariamu akaenda pamoja na mumewe, hata baada ya kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Maandiko haya yanatuonyesha kwamba Bwana Yesu alipokuwa amepatikana mimba yake, mama yake alikaa kwa miezi 9, amini miezi 9 sawa na wiki 38 na ambayo sawa na miezi 9 na wiki 2, na mtoto mimba yake ilitimia katika tumbo la Mariamu, kisha Mariamu akajifungua kifungua mimba. Na kwa kuwa Biblia inaonyesha kwamba Mariamu alikaa na mimba iliyotimia kwa maana ya miezi 9, basi historia ya kwamba Bwana Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 itakuwa ni siku ya kutunga, ni sikukuu ya kutunga iliyotungwa na kundi la watu ambayo haina ushahidi wa kimaandiko. Ni kina nani wametunga sikukuu hii? Naomba unifuatilie ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia hata tunaporudi, ukiachilia mbali maandiko, ukiangalia katika historia, hakuna kitabu chochote cha historia kinachothibitishwa na aya za vitabu vya Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba Bwana Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna kitabu chochote cha historia kinalothibitisha hilo kwamba kinatoa maandiko kutoka katika vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Biblia imekataa, basi hata historia pia haiwezi kuwa sahihi, kwa sababu historia yoyote inayothibitishwa ndani ya dini lazima iwe na mashiko yanayotokana na aya ambayo ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kutokana na sababu hii, tunaangalia upande wa pili. Unapotazama hata neno Christmas kilugha bado halina maana ya kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Kwa mfano, Christmas ni neno la Kiingereza linasomeka Christmas. Neno hili ni neno la Kiingereza ambalo nalo limetoholewa kutoka katika neno la Kilatini, yani neno la Kirumi. Warumi Christmas wanaandika Xmas.
S kwa maana ya Xmas, kunakuwa na dash kati ya M na X. Xmas maana yake ndiyo neno hili limetafsiriwa katika lugha ya Kiingereza kwa maana ya Christmas. Hebu turudi katika lugha kwamba hili neno Christmas la Kiingereza lina asili kutoka katika maneno ya Kiingereza ya kuthibitisha kwamba ni kuzaliwa Yesu. Uthibitisho huo haupo, yani uthibitisho wa kisayansi unaothibitisha kwamba Christmas neno la Kiingereza lenye maana ya kuzaliwa Yesu halipo, isipokuwa unaposoma kitabu cha kamusi ya Kiingereza kwa Kirumi, Xmas ndiyo inakuja kutafsiri neno Christmas, ambayo Xmas ni lugha ya Kilatini na X ni namba katika Kilatini, ambayo X ni 10 na mas ni meza. Xmas maana yake ni meza ya watu 10. Kwa nini? Kwa sababu Warumi moja wanaandika moja, mbili wanaandika moja moja mbili, tatu wanaandika moja moja moja, zinakuwa tatu. Nne wanaandika V moja inakuja kushoto. Tano wanaandika V. Sita wanaandika V moja inakuja kulia. Saba wanaandika V moja moja mbili zinakuja kulia. Nane V moja moja tatu zinakuja kulia. Tisa wanaandika X moja inakuja kushoto. 10 wanaandika X. Kwa hiyo ukiandika X kwa Kilatini ni 10. Xmas maana yake ni meza ya watu 10. Ni watu gani hawa? Watu hawa ni wafalme kutoka katika nchi 10 walioitwa katika mkutano wa Nisea uliofanyika katika mji wa Constantinople kule Uturuki tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 321. Konstantino Augusto akiitisha mtaguso wa maaskofu 318 kutoka katika nchi 10 wakiongozwa na maaskofu 10 kutoka nchi 18 ambazo ni German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrogo na Vogats. Nchi hizi 10 zilizokuwa zikitawala Ulaya wakati ule ndizo zilizofanikiwa maaskofu wake kutoa namba zao. Namba ya kila askofu mmoja ilihesabika kama namba iliyopiga kura. Kwa hiyo maaskofu wa nchi 10 wakapiga kura 10, ndio wakaandika X. Kwa kuwa walipiga 10 mezani, kura hizo mezani, ile meza ikapewa jina la Kilatini Mass. Kwa hiyo Xmas, yani veto za kura za watu 10 za kikao cha kupanga tarehe ya kuzaliwa Yesu pasi na maandiko. Ndiyo maana sikukuu ya Christmas huwezi kuikuta kwenye Biblia, huwezi kuikuta kwenye Injili, huwezi kuikuta kwenye Torati, huwezi kuikuta kwenye Zaburi. Ni sikukuu iliyopangwa na watu. Na Bwana Yesu kabla ya kuondoka duniani alitahadharisha kwa maneno haya 15:13 Mathayo Mtakatifu. Bwana Yesu anasema, lakini nawaambia, kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, watatumbukia wote shimoni wawili na kuzama humo. Kwa hiyo yoyote atakayefuata maandiko yasiyokuwa ya Mungu au mafundisho yasiyokuwa na Mungu, yeye na mafundisho hayo na aliyemfundisha wote watakwenda motoni. Ndugu yangu unayesherekea Christmas leo, Biblia ni maandiko matakatifu ya Mungu. Angalia katika Biblia, huwezi kuona neno Christmas, huwezi kuona Yesu kazaliwa tarehe 25. Kwa kuwa haipo katika maandiko, waliotunga ni kina nani? Hao niliyokutajia nyuma. Kutokana na sababu hiyo, ukisherekea sikukuu hii, ukinunua nguo kwa sherehe ya sikukuu hii, ukapika chakula kwa sherehe ya sikukuu hii, Yesu anasema wewe ni kipofu na aliyekuongoza ni kipofu, wote mtatumbukia shimoni, wote wawili, na mtakwenda motoni. Sikukuu hii ni haramu kwa kila anayempenda Mungu na kumwogopa kuisherekea, kwa sababu haina ushahidi wa kimaandiko. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.